Haleluya. Jamani, haleluya. Niseme nisiseme? Kila ninakokwenda siendi peke yangu, nimefuatana na afisa anaitwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Huyu hapa. Piga makofi kwa huyu. Haleluya. Niseme nisiseme? Kwa jina la Yesu aliye hai, tunaye Mungu mwenye nguvu, Mungu wa taifa la Israeli, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, yuko katikati yetu. Haonekani na macho haya, anaonekana na macho ya rohoni. Macho ya rohoni atakaye kufanya umuone Mungu ili katika ulimwengu wa roho ni Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme? Leo sasa katika imani ya sasa, imani ya kweli ni ndani ya Yesu Kristo aliye hai na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Yaani Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa hivi ni dhamu ya Roho Mtakatifu. Ukitaka mambo yako yaende, Roho Mtakatifu tu. Sasa tumtazame yeye, tumtegemee yeye. Hata kama umedondoka na kuokota na kuweka hapa, tunaendelea. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Wala sitakuhubiri mpaka usinzie kwenye kiti. Sina haja kukuhubiri. Nikuhubiri mpaka usinzie kwenye kiti. Yani wakati Mungu ni naye. Natembea naye huyu hapa. Ni kidogo tu papa, amen, tayari. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Ninatembea naye, najivunia huyo. Nilikuwa napata shida kwa Mungu mwingine kule asiyejulikana. Sasa hivi ninaye Mungu anayejulikana. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme? Ukiangalia maneno haya ni ya kawaida, lakini yana uvuvio wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Warumi 8:26-27. Warumi 8:26-27. Aliyepata some tu haraka haraka.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu,
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu.
kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka.
Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu
Kwa kuwa huwaombea watakatifu
kama apendavyo Mungu.
kama apendavyo Mungu. Unaona, Mungu anapenda katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Yaani Mungu anapenda, hajakataa. Hapo ndipo Mungu anaposimama kulithibitisha neno. Haleluya, haleluya. Kama anavyopenda Mungu. Kwa hiyo habari ya Roho Mtakatifu kumtegemea Mungu anapenda katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Mimi najivunia Mungu wa taifa la Israeli. Haleluya. Jamani, haleluya. Niseme nisiseme? Nimuona Mungu Geita mwaka huu. Mwaka huu Geita. Nitoka Geita mjini nikaenda, kabla hujafika wanaita Katoro, kabla hujafika Katoro hapo kunaingia, unaingia ndani, kuna ndani huko wanaita Makondeko, gereza la Makondeko. Ukifika pale ndio unafika katika kitongoji kama Makondeko. Ukitoka hapo unaenda Geita Nyasembe. Ukitoka hapo unaenda kuna senta nyingine iko mbele. Alafu sehemu fulani wanaita Nungwe. Ndio mwanzo kufika mahali hapo. Nikasema nimekuja na Yesu. Kama ninavyowaambia hapa, nimekuja na Yesu. Haleluya. Nikasema mtamuona Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Nikaanza sehemu na Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Mungu akaanza kufanya vituko. Haleluya. Baba yangu Yesu, haleluya, aliyeniokoa, yani anaitwa Mtakatifu wa Israeli. Haleluya. Sina wasiwasi, nina Mungu wa kweli. Haleluya. Naringa na Mungu wa kweli. Haleluya. Yule ambaye alikuwa anamhubiri Moses, na mimi Makofi za Yesu. Piga makofi kwa huyu hapa. Hey, haleluya. Niseme nisiseme? Nimezaliwa kwenye kanisa hilo, nimelelewa na huyo Moses, nimelelewa na Masalu, nimelelewa na kanisa hilo, nimejificha kwa Mungu wa. Piga makofi kwa huyo. Haleluya. Niseme nisiseme? Mungu nikamwambia atafanya. Jumapili Mungu akatenda maajabu. Kachawi kalikuja kuroga saa 4 Jumapili tukiwa ibadani, wameimba wanakwaya, wamemaliza. Hivi madhabahu iko hivi, mlango wa kanisa kule, mlango wa kuingilia wachungaji huku, baadaye kuna njia imepita kwenda hivi. Nikamwona msela ametoka hapa, mlango huu amekata hivi, libaba limoja hivi lifupi.